The waiting is over. Zimebaki siku chache sana na za kuhesabu msanii Diamond Platnumz kuungana na wasanii wenzake kutokea Afrika akiwemo Rema kutokea Nigeria, Stonebwoy kutokea Ghana kuperform kwenye moja kati ya jukwaa kubwa na la kihistoria la tamasha la Mawazine Festival ambalo litafanyika mwishoni mwa mwezi huu wa sita mwaka 2026 Rabat nchini Morocco. Sasa listi ya wasanii ambao wamebahatika kuperform kwenye tamasha hili kwa mwaka huu, listi ni ndefu sana. Majina ya wasanii wakubwa kutokea Afrika ndo hao ambao nimekutajia, Diamond Platnumz kutokea East Africa na wengine kutokea Afrika Magharibi. Sasa kitu pekee ambacho ni cha kushangaza mshikaji wangu, kuna listi ya majiant wa muziki wa hip hop, R&B kutokea Marekani pia ambao nao watajoin kwenye jukwaa hili la Mawazine Festival. Hapa namzungumzia the all time favorite rap artist T-Lu Tiger, Ty Dolla Sign pia ni miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye jukwaa la Mawazine Festival litakalofanyika tamasha ambalo litafanyika Rabat nchini Morocco. Una lipi la kusema mshikaji wangu? Mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao kimsingi huaga mara kadhaa nikikaa na tafakari sana. Mwaka hauwezi ukaisha bila Diamond Platnumz kuandika historia yoyote kubwa kwenye tasnia ya burudani. Tunafahamu kwa mwaka jana 2025 alikuwa ndo msanii pekee kutokea East Africa ambaye aliandika historia kwa mara ya kwanza kuperform kwenye jukwaa kubwa la muziki duniani, It's All About Summer Jam, sponsored by Hot 97. Mwaka huu pia anakuwa msanii pekee kutokea East Africa kuperform kwenye tamasha kubwa na la kihistoria la Mawazine Festival. Sina mimi cha kuzungumza kwa sababu mara kadhaa nikizungumza sana mnaonekana kama naongea sana. Kwa hiyo nataka uniambie unahisi itakuwa ni performance ya aina gani ambayo ataifanya msanii Diamond Platnumz kwenye jukwaa la Mawazine Festival ambalo litakuwa ni tamasha kubwa sana likikutanisha watu tofauti tofauti, mastaa maarufu, waigizaji, kila mtu, na mimi nitakuwepo. Tunaanza usiku bana. Mimi naitwa Bounce. Hizi ni update ambazo unazipata hapa hapa. Don't get it twisted. I love you so much.